Mimi ndo SAID CHINO, icon ya masela ninayewakilisha mitaani mpaka jera, Bulldog fighter nasaka mahera, ngumi na muziki na peperusha bendera, viwanja tukibao ni shatimba, Afrika nje ndani, kote wanajua mi ni nani.
Bwana Chino, baada ya kitambo kidogo tumekushuhudia tena tarehe 29 ukirudi kwenye kingo nne za ulingo. Muda huo kama muda mrefu, kwa namna gani umejiandaa kuwapa burudani wapenzi wako wanaokubali kile unachokifanya? Karibu.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru mapromota Puff Promotion, pia ningependa kuwashukuru watu wote wanaotusupport mabondia, media zote zinazotusupport mabondia. Kwa maandalizi yangu mimi niko fiti sana, niko poa sana, niko safi kabisa yani. Yeah, niko tayari kwa fight, hata ingekuwa ni usiku wa leo, mimi niko tayari kwa fight, niko safi kabisa.
Na mpinzani wako sasa, ukikumbuka pambano la mwisho ulikuwa na IBRA CLASSIC kwenye nyavu na hukukubali kama umepoteza pambano. Sasa umekubali au bado unaamini Ibra hakukupiga?
Fight na IBRA CLASSIC hapana, unajua kwetu iko tofauti kidogo na Ulaya. Unajua kwa wenzetu kule ndio maana unakuta kuna mikataba, inapokuwa mechi, inapokuwa dabi, kunakuwa kuna mikataba, katika mkataba kuna kipengele cha rematch, ni mechi ya marudiano. Sasa baada ya hii fight ilitakiwa tupewe rematch. Mimi nimeililia sana mechi ya marudiano, lakini IBRA CLASSIC end of the day anakimbia kimbia. Wanatokea mapromota sawa, wanatuita tukae chini tusaini mkataba, lakini yeye hiyo fight haitaki. Ila mimi niko tayari kwa rematch na IBRA CLASSIC.
Mara mwisho ninazungumza na Ibra aliniambia bwana, mwambie Chino apandishe nyota kidogo. Mimi nina nyota mbili, naelekea nyota tatu, yeye inabidi aje huku kwenye nyota nyingi alafu ndo twende ulingoni. Unafikiri hiyo ni sababu ya kutosha kwamba kwa sababu yeye nyota iko juu kuliko wewe, na maana anakimbia kupata picha marejeano?
Sio sababu hiyo. Sio sababu hata kidogo, kwa sababu hii ni dabi. Hii ni dabi. Na ukisema kwamba masuala ya nyota au vipi, mimi rekodi yangu haijashuka kwa sababu toka nacheza na IBRA CLASSIC naenda kucheza naye nilikuwa na nyota zangu nilizokuwa nazo na mpaka sasa hivi ziko vile vile. Kwa hiyo ukija kusema kwamba sijui upandishe nyota ushushe nyota, hakuna kiswala kama hilo. Yaani in short ya kwamba ni uoga tu. Ni uoga tu, fight anaiogopa hivyo yani.
Turudi kwenye shughuli ya tarehe 29 sasa, mshindani wako unamfahamu na nini ambacho unakiona kwake, labda unataka kuzungumza?
Opponent wangu nimemuona ni bondia mzoefu kwa sababu ana fight nyingi, ana fight kama 16 hivi. Ya, ni bondia mzoefu, ni bondia mzuri, na katika swala la fight ya kwamba mimi sijawahi kudharau mechi. Sijawahi kudharau mechi ya kwamba mimi bondia yote atakayeniwekea ndani ya ulingo akiwa akakunja ngumi tu kwamba tupigane, mimi sina huruma, lazima tupigane. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimejiandaa vizuri, niko vizuri, niko safi. Namkaribisha kwenye ardhi ya Tanzania.
Kuna wakati mmoja nilimuona Twaha Kiduku akiimba. Lakini ghafla na mbona Chino pia, mbona Chino pia anapita huku? Hii ikoje hii mpaka kwenye mziki tena mzee wangu?
Ukizungumzia music unajua kwamba kuna vitu fulani kwamba inakuwa ni favor kwamba vitu unavipenda tu. Na mimi wanangu wengi sana imba imba muziki, kwa hiyo sometimes mimi huwa nawaandikia. Mimi huwa nawaandikia, ila swala la kuimba mimi huwa sipendi kuimba, ila hapa katikati kuna mwanangu mmoja nilimwambia bwana, inabidi nyimbo, anaitwa Badros, nilimwambia hii nyimbo inabidi uniimbie mimi wakati naenda kwenye ringi utakuwa una perform. Akaisikiliza akaniambia kwa nini usiimbe mwenyewe? Nikamwambia mimi sijawahi kuimba, mimi huwa naandika, tunajua kuandika, lakini swala la kuniambia kwamba mimi niimbe na kwa ni kipengele kidogo. Akaniambia twenzetu studio hemu tia sauti. Kwa hiyo akanipa beat, mimi ikabidi nipite nayo tu, kupita nayo ndio ikawa kama unavyosikia yeye.
Maana ngoma inatembea sana na maana Chino huyu ni
Ngoma inatembea sana, nimeona ngoma inatembea sana. Watu wengi sana simu zinaita sana, ni bwana vipi Chino kumbe unaimba? Nikamwambia hamna, mimi huwa naandika. Sikujua kwamba labda naweza nikaimba au vipi, mimi kwa huwa naandika. Kwa hiyo sasa hivi nikaamua kutokuachia ile nyimbo na nyimbo kweli inatembea.
na vipi, kuna ndoto za kubaki kwenye mziki labda ukapiga miguu miwili uka huku na huku, au wewe unataka kubaki tu huku upande wako wa ringi?
Hapana, mimi napenda sana kupigana. Yaani hata kama mziki nitafanya basi nitafanya ni kitu kama, yani ni kama favor tu. Ila ukizungumzia boxing napenda sana kupigana.
Maana Kiba huyu hapa, Diamond huyu hapa, unaondoka nani kwenye chorus hapa?
Kiba huyu hapa, Mondi huyu hapa. Asiondoke na yoyote kwa sababu sio ngoma zangu zile.
Wewe ndio kuondoka na nani kwenye mziki, labda nani ambaye unamuona mikato hii inaweza kapita humo?
Mikato hiyo naweza nikapita humo hapo, naangalia hapo nikapita huku kuna nani huyu kidogo, naweza nikapita na Mkongwe Chidi Benz, au naweza nikapita na Huyu nani huyu Ungamawe nani huyu Tawa mwenyewe huyo naweza nikapita nao.
Nani Young Lunya? Konta mwenyewe.
Yeah.
Kwa maana ukipata ngoma na Konta unafanya unaua.
Ngoma na Kontawa anafanya, ngoma na Bilnenga anafanya, kwa sababu ndo mziki ninaopenda mimi, ila ukija huku kwenye kulialia sana mimi huko kidogo sipo, kwa sifagili sana, japo anafanya mziki mzuri sana nasikiliza, si unajua kwamba kitu unaweza kukisikiliza nini, lakini sio mpenzi sana.
Unaona zile kubum kubam, ngumu nyeusi.
Hizo ndo nazipenda mimi hizo. Yeah.
Kuna Chino Kidi huku, afu Chino mwenyewe pia. Hauoni kama
Yani mwanangu ni mwanangu ana hapana, sasa yule anapita mziki fulani wa South Africa, si unajua mapiano mapiano, alafu kuja kuangalia kwa upande wangu mimi asomi kato yangu ile.
chorus mapiano mapiano.
Unajua brother. Kaka.
Sasa tukirudi kwenye shughuli ya tarehe 29 sasa kwako. Mapambano ya nje, wakati siku ile unapigana na IBRA CLASSIC ukasema mimi nishapigana mapambano mengi ya nje. Lakini ukapigana na Ibra kama tukuleta ile dabi ya Dar es Salaam. Imepita ile, kuna bado tutegemea kuna ndoto ya kwenda kupigana kwenye majukwaa ya kimataifa tena.
Ndoto bado ipo sana kwa sababu mabondia wazuri wengi, na ukitaka kupata yani kwamba watu mabondia wenye rekodi kubwa duniani wako nje ya nchi, wametuzidi sana. Kwa hiyo kwa huku kwa kwetu kidogo inakuwa ni tofauti, kwa sababu utakuwa unapigana wenyewe kwa wenyewe, unakuta bondia Afrika, unakuta bondia labda unaweza kushangaa bondia namba 1 Afrika labda yani ukikuta bondia na nyota 4 nyota 5, basi ni bondia ambaye hata mwenyewe pesa yake huwezi ukamleta hapa. Ila kwamba kwa sisi kuja kuangalia unakuta mtu labda nyota 2 nyota 3, kwa kwamba wao wana uwezo wa kukuchukua kukupeleka nyumbani kwao kwenda kucheza nao fight kwa hela yote ambayo wanataka wewe kukulipa, watakulipa kwa sababu management zao ziko vizuri, na pia wamewekeza sana, wametuzidi kwenye uwekezaji kwenye michezo, ambapo na sasa hivi nashukuru Mungu sasa hivi Azam nao nani na mapromota nini sasa hivi wanazidi kuwekeza kwenye boxing, na boxing yetu sasa hivi Tanzania nayo inapanda. Lakini kwa hiyo sasa kama unataka kupata renki kubwa lazima uende nje ya nchi ukutane na mabondia ambao wamekuzidi renki kwa kiasi kikubwa.
Bwana, kwa sababu unaenda mazoezini, mimi sitaki nikuchoshe. Hebu nipe ladha kidogo ya nyimbo yako kidogo, afu nikuache uende mazoezini.
Unataka ladha kidogo nyimbo yangu?
Kidogo tu alafu uende mazoezini.
Haina noma kaka. Mimi ndo SAID CHINO, icon ya Masela, ninayewakilisha mitaani mpaka jera. Bulldog fighter, nasaka mahera, ngumi na muziki na peperusha bendera. Viwanja tukibao ni shatimba, Afrika nje ndani, kote wanajua mimi ni nani. Nikiwa kwenye uringo mimi ndo bingwa, mwanajeshi vitani, nishashinda mpaka Ulaya wanitamani. Oh, nina nyingi KO, nishalaza mabro, jeb power ngumi kali wananijua Chino, sina vipimo, pima ng'oke jino, wezi mili jua kali weni yari bino, shampiga bingwa dunia wa mkanda, WBF na Kasanda, kaenda chini mara tatu kala mchanga, nyumbani kwao South nimemkanda.
Oyo, what a one man. Nakubali. Asante bwana, nazima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.